Karibu katika Robby's Training TV kwa mara nyingine huko Nairobi, na tutakwenda kuendelea na somo letu la Jifunze FL Studio kwa siku chache. Leo tupo katika lesson 2. Katika lesson 1 nikukumbushe kwamba tulijifunza kuhusiana na vifaa mbalimbali na tuliviona. In fact that unaweza ukavitafuta kwa sababu uko kwenye eneo lake sasa, upo kwenye uwanja wa kupata video zangu. Unaweza ukatafuta lesson 1 hapo katika Robby's Training TV na ukapata. Lakini pia kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare ili video zangu ziweze kufikia, na kile unacho comment ni ushauri kwamba naweza nikaongeza nini, nikafundisha kitu gani tofauti na haya masuala ya kimuziki. Yaani kile unachopenda kufahamu ni kwamba naweza nisifundishe mimi au nikakutafutia mwalimu. Kitu cha vitu ambavyo unaweza ukanoti kabla haujaanza kumtengenezea mwimbaji wimbo au haujaanza kutengeneza wewe mwenyewe wimbo. Kwanza unatakiwa uwe na uwezo wa kutambua tempo. Tempo za wimbo, beat unayotaka kutengeneza au tempo za mwimbaji anazoziimbia yule unayekuwa unamtengenezea beat. Na hicho cha kwanza. Cha pili, uwe na uwezo wa kutambua ufunguo wa mwimbaji anaoimbia ili arelax pale atakapokuwa anaimbia ile beat uliyomtengenezea. Lakini pia uwe na uwezo wa kutambua nini tena? Uwe na uwezo tu wa kimuziki kwamba ninapangaje sauti, ninapangaje vifaa na vitu kama hivyo. Sasa tuione pattern yenyewe. Unaona pattern yetu, uwanja wa pattern, uwanja wa kutengeneza pattern, kama tulivyokuja kujifunza kwamba pattern ni kipande cha muziki. Kumbuka biti nzima inatengenezwa na vipande tofauti tofauti vya muziki. Kinaweza kuwa kipande cha verse au kipande cha ubeti au kipande cha chorus ambacho ni kitikio kwa Kiswahili tunaita. Verse au beti zinaweza zikawa zinatofautiana, so ukawa na vipande vingi vingi vingi. Kuchagua ni kipande kipi unataka kutumia, unataka kutengeneza, unaweza ukachagulia hapa katika kialama kama cha saa za namba zile au calculator. Ukipandisha huku unaendelea kuchagua pattern tofauti tofauti, wakati hapa ni tempo. Ndio hiyo kuhusiana na pattern. Hem, tuone uwanja wa pattern wenyewe una vitu gani. Kuna kitu hapa kama cha saa ambacho ni kina edit length, pattern length, lakini pia kwa hapa utaona jina la pattern kwamba nipo pattern ya kwanza ambayo unaweza ukaibadilisha jina kuweka jina unalotaka. Kama pattern ya kwanza ni verse, unaweza ukaandika verse wewe unavyopenda tu. Hapa hiki hapa unaona cha kukuonyesha kwamba pattern ikifika mwisho inaanza upya, so kitakuwa kinatembea kinafika mwisho kinaanza tena huko. Hapa kuna kitu kinaitwa velocity. Mfano mtu akiwa anapiga piano anaweza akawa anapiga kwa nguvu na kwa kidogo, sauti ikabadilika pale anapokuwa amewasha touch sense, ile button ya touch sense. So akibonyeza taratibu utasikia sauti imepungua. Ndipo hapo unasetia sasa settings za namna hiyo, kama kupunguza sauti fulani hivi. Hii hapa ni button ya kufungulia tone setting, yani una set tone. Kwa mfano ngoma iwe inabadilika, inaanza kwa sauti nzito, inapanda inapanda. Hapa ndipo unaposetia tones, ni kama piano roll ya karibu ya kusetia hapa kwenye channel. Kumbuka kuna kitu sijaongea katika pattern, kuna kitu kinaitwa channel. Sasa pattern katika FL inatengenezwa na channel mbalimbali, na channel ni eneo ambalo linakuwa limebeba kifaa unachotumia. Kama ni ngoma, hii ndio channel, na hii ni channel, hii ni channel, hii ni channel. Channel inaongezeka tu pale unapokuwa umeongeza kifaa. Sawa. Unaweza ukaifuta channel na channel inakuja na settings zake zilizokamilika. Umeona channel nzima ni huu mstari kwenda hivi, na hii ni channel nyingine inajitegemea na settings zake. Taa iliyopo hapa, niongelee channel mojawapo. Taa iliyoko hapa ni ya kuzima na kuiwasha ile channel isikike. Hii volume ya hapa ni pani, kwa maana ya kugawa sauti kwenda kulia au kushoto. Kama umewahi kusikiliza muziki fulani, kuna baadhi ya sauti unaweza ukazisikia upande wa kushoto na nyingine wa kulia, lakini hii inatokea pale unapokuwa unatumia earphone. Hii hapa ni volume ya kuongeza na kupunguza, lakini hili ni jina la kifaa unachokuwa umeweka. Na hizi hapa, hii hapa taa kwanza kabla ya hizi, hii taa ni taa ya kuselect kwamba hii kitu nikiiwasha hapa nataka kuifanyia setting hii kitu, hii channel. Nikiwasha labda zote namna hii nikazi highlight mpaka chini, nataka kushughulikia zote kwa pamoja. Umeona?
Sawa. Sasa hapa nafikiri baada ya kuona hivi vitu na tumeshaona hiki hapa ni length, pattern length, na maana ni urefu wa mzunguko wa biti, kwamba biti kuna wakati inaenda inarudia kile ilichoanza nacho mwanzo, inafika mwisho tena inarudia kile ilichoanza nacho mwanzo. Tukitengeneza hapa tutaelewana vizuri. Umeona? Sasa baada ya kujua uwanja wa pattern, tuanze. Kitu muhimu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufahamu, kuna wakati inatokea umeme una shida, unasumbua, unaweza ukakata ghafla, una desktop yako hapo inakata, labda mwenye PC atakuwa na uafadhali kwa sababu PC itamtaarifu na iwe na betri nzuri. Lakini ni muhimu sana ukasave mapema tu, hata mwanzoni wakati huu unaweza ukasave kwa Control S au ukabonyeza hapa kwenye file utafuta neno save, una save. Hapa ni save labda ROBBY, alafu ina save kwa sababu kuna nyingine pia nilikuwa nimesave ROBBY 1, so nitasema yes, itasave ndani ya project. Kwenye maneno ya teknolojia kama project na vitu vingine unaweza ukavipata kwenye nani tutorial moja hivi nitaitoa, sio muda wa tutorial ya maelezo, lakini pia utaiona na utaielewa vizuri, utaelewa maneno yanayotumika. So kuna kitu kinaitwa project hapo, tumesave project. So hapa kama nilivyosema, kwanza utambue speed ya mwimbaji. Ili kutambua speed ya mwimbaji unafanyaje? Speed ni tempo hapa katika mziki ambayo iko hapa kwenye FL Studio tunaiona hapa. Ili utambue speed ya mwimbaji unawasha kwanza hiki hapa, hiki kinaitwa metronome, kitakuwa kinakugongea kialarm. Then una play. Button ya kuplay ni hii button kubwa ya space, backspace kwenye keyboard yako, utakasikia kakipiga hako ka metronome. So hapa unaweza kuongeza speed na kupunguza. Sasa kwa leo mimi sina mwimbaji, ninatengeneza mwenyewe, kwa natengeneza kibiti fulani ambacho nahisi nitengeneze hata usawa tu wa 180 kwanza nione kikaa vizuri, naweza nikabadilisha kwa sababu sina mwimbaji na akanilazimishi kuseti tempo maalum. Nataka nitengeneze aina gani ya mziki? Nataka nitengeneze zuku. Natengeneza katika kigani? Natengeneza katika F sharp. Sasa hapa nitaongeza length yangu. Kwa miziki ya 1 kwa 2, 1 kwa 4, 1 kwa 8 na 1 kwa 16 unaweza kutumia urefu wa 4, 8 na 16. 16 ndio urefu wa mwisho kwenye hii uwanja wa pattern, uwanja wa pattern. Okay, now tutakwenda kutengeneza mziki wetu. Tumeshajifunza vitu vingi sana, ngoja tutengeneze mziki wetu. Hii ni channel na tutakwenda kuweka kwenye channel vifaa vyetu vya kutumia kutoka kwenye packs. Mimi nimechukua niachane na hii, nitumie tu vintage kama sehemu ya kujifunzia, na maana utachukua vifaa vingine, ikiwa utapata plugins utatumia pia. Unaona, nitumie hivi tu, unaona. Hii unaweza ukajaza kwa mkono kwa maana ya kupanga hivi. Hapa kujaza unajaza kwa button ya kushoto kwenye mouse, wakati kufuta unafuta kwa button ya kulia kwenye mouse. So hapa mimi sijazi manually, unaweza ukajaza manually au automatically. Sasa mimi nitajaza manually ambapo nita right click hapa ilete hizi option, nachagua 8. Alafu nita right click pia kwenye hats zangu, nataka ziwe namna hii kwa sababu nataka kutengeneza zuku. Zuku na maana ninafahamu namna zuku inavyokuwa, ndio maana ya umuhimu wa kutambua aina gani ya muziki unataka kutengeneza. Hapa nitachukua stick yangu hapa, mlio wa sticks tu, simplify, alafu unaweza ukatafuta vingine. Sasa mlio wa sticks kwa zuku hapa unakuwa unapangwa namna hii, namna hii, namna hii. Umeona hapa nikiplay hapa nasikia, naona hapa nimemaliza loop moja na kuja loop nyingine ya kumalizia ambayo itakuwa namna hii, namna hii, namna hii, kama hivyo. Unaona napanga kama ngoma zangu hivyo. Sasa ni inategemea na wewe unataka ujaze nini na nini na nini.
Lakini mimi nitaweka vichache tu vya kujifunzia, alafu vingine utafanya zaidi unapofanya mazoezi. Unaona, naweka vichache tu kama hivyo. Then hapa nimemaliza maybe kutengeneza ngoma zangu, naweza nikaja kuchukua kuweka channel yangu nyingine, niweke hama labda ya kutestia hivyo, naweka dabeli kwa sababu hapa ninajua ninachokuwa natafuta. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi, utajua tu utakariri kwamba ninatumia kinanda gani na huwa kinapatikana wapi. Kumbuka hivi ni vinanda vya humu humu ndani, sio vinanda vya kuja kudownload wala nini. Wewe mwenyewe ukishachukua hii program utavikuta. Nimechagua hicho, umeona, tukipanga namna hii, unaona hiyo ni kinanda changu cha kwanza, naweza nikapanga hivyo, nikaweka kinanda changu cha kwanza hicho, nikaja nikachukua labda kinanda kingine. Kadiri unavyofikiria, yani kile unafikiria kwamba hiki kinakufurahisha, unaweza ukachagua ukaweka na muziki wako ukanoga zaidi, kwa sababu na producer haitatokea hata siku moja mfanane, labda umkopi mwenzako, lakini kwa wimbo ule ule mnaweza mkafanya maproducer wawili, watatu, wanne, hata 100, mkajikuta hamtakuja kufanana kabisa, hamtakuja kufanana kabisa. Muziki wenu lazima utofautiane, yani lazima mtofautiane. Okay, kama hivyo unaweza ukapanga hivyo, alafu kama nilivyosema kinanda hicho utaongeza kinanda chako ambacho bila shaka nataka nikiapa, unaweza ukaongeza kinanda chako labda ukipige kama hiyo hiyo muziki ujae. Unaona hapa nina copy kutoka hapa Control C, afu hapa nina paste Control V. Sasa inaweza nikaiseti, okay, nafanyia setting kidogo. Umeona? Ndo kama hivyo unaongeza vifaa, unakuja kwenye besi unaweka. Sasa ni kulingana na ufahamu wako wa kimuziki upoje, pale ndo utaweka vitu vyako vizuri na muziki wako utakuwa mzuri. Hivyo ndivyo unavyotengeneza kipande cha muziki. Kama na kipande kingine unataka kutengeneza, utakuja hapa utabadilisha, utatengeneza nacho pia, utakuja cha 3, 4 na 5. Basi muziki wako mpaka wimbo wako ukamilike vipande vyake vyote.
Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa na Robby katika Robby's Training TV. Nikukaribishe kusubscribe, kulike, comment, kushare pia kwa wenzako ili tuendelee kupata maarifa haya pamoja. Lakini ushauri wako na maelekezo yako ni muhimu, nitayavali sana, sita crash wazo lolote. Naendelea kujifunza na vitu vidogo sana, sio professional katika kazi hii, lakini ndio hivyo, ni ile knowledge tu nimeipata, knowledge ninaishare kama hivi. So nikukaribishe kufanya hivyo, na video zangu utakuwa ukizipata mapema kama ukifanya hivyo.